Luteni Kanali Frederick Faustin Komba, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Luteni Kanali Frederick Faustin Komba ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwaminifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuniteua na kuniamini, kunipa dhamana kubwa ya kuongoza wilaya ya Rufiji. Naamini alipata taarifa kwamba kule ndio kwenye kwangu, kwa hiyo akasema mdogo wangu nenda kule nikafanye kazi. Na mimi nimwahidi kwamba nitafanya kazi kwa kushirikiana na watendaji wengine ambao nimekutana nao pale, lakini pia kwa kushirikiana na kaka zangu na dada zangu ambao ni wazoefu katika kuongoza hizi wilaya za mkoa wetu, ili kuendeleza gurudumu na kuyafikia yale maono yake na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuletea maendeleo wilaya ya Rufiji na taifa kwa ujumla. Nikushukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutenga muda wako na kutekeleza tukio hili. Nakumbuka baada ya kupata taarifa za uteuzi wangu tarehe 2, tarehe 3 asubuhi nilikupigia simu nikaomba mwongozo kwa sababu ilibidi nijitune haraka haraka kutoka kwenye ujeshi sasa niingie kwenye kuvaa suti. Kwa hiyo ukanipa mwongozo na leo hii nimevaa suti. Leo hii nimeweza kufika hapa na kutekeleza. Asante sana mheshimiwa. Lakini pia nimshukuru sana Afande Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob John Mkunda kwa kuniamini mimi kijana wake ambaye amenilea na kunikuza kwenye maadili ya kiutendaji, hatimaye akaridhia niweze kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kwenda kufanya kazi katika eneo ambalo amenipatia la wilaya ya Rufiji. Nawashukuru sana wote maafisa na askari wa kambi ya Mikumi, lakini nawashukuru sana majirani zangu pale Kibaha, nashukuru sana familia yangu. Kwa kweli nyie wote ndio ambao mnasababisha mimi niweze kufanya kazi nikiwa nimerelax na kazi zangu zikaenda vizuri, hatimaye kupewa dhamana kubwa namna hii. Asanteni sana wote.
Mliokuja, karibuni sana kwenye timu. Tunafanya kazi kwa teamwork, lakini sisi tunafanya kazi kwa kuwa professional, kwa kuzingatia utaalamu. Tunazingatia sana zaidi sayansi na ushahidi unasemaje ili kuleta matokeo. Na cha mwisho, tunafanya kazi kwa misingi ya matokeo, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka kuona matokeo kwa wananchi wake, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba mifano ya matokeo inapatikana mkoa kwake.
Kazi kwa teamwork, kuzingatia professionalism. Singependa kurudia hilo, lakini ningependa tena kusema kwamba mimi niko tayari kufanya kazi nanyi, tuendelee kufanya kazi kwa ushirikiano ili tuweze kupata matokeo. Ushirikiano ni muhimu sana. Tusiposhirikiana, hata hizi nafasi zetu hizi ambazo tumepata miongoni mwa Watanzania wachache zinaweza zisidumu. Kwa hiyo ili nafasi zidumu, ushirikiano ni muhimu sana.
Mkoa wetu amesema mambo hayo, hatuna one man show. Huwezi kufanikiwa ukitaka wewe uonekane unafanya kila kitu wewe, sio kweli na huwezi. Haiwezekani kwenye nafasi yako ya ukuu wa mkoa, haiwezekani kwenye nafasi yako ya katibu tawala wa mkoa, haiwezekani kwenye nafasi yako ya mkuu wa wilaya ukasema kila kitu, au kwenye katibu tawala wa wilaya au mkurugenzi ni wewe. Ni uongo, kwa sababu is teamwork, ni matokeo ya utendaji wa pamoja. Tunakuwa tuna utendaji wa pamoja, lakini kunakuwa na uwajibikaji wa mtu mmoja mmoja. That's what an effective is. Effective team. You have a shared vision. Mnajua vision yetu ni hii, we share the vision.
Lakini kila mtu kwa nafasi aliyopo lazima awe competent to deliver according to the expectation. You must be up to the task uliopewa. Huwezi kuwa na timu nzuri, lazima mjue malengo ni yapi, mnakwenda mnafanya pamoja, unajua uwezo wa kila mtu, lakini kila mtu awe capable, effective and efficient to deliver according to the expectation, au zaidi ya kile ambacho kimetakiwa. Kwa nini? Expectations za wananchi, they are becoming more complex and sophisticated. Kila siku people's expectations are on the move. The world, dunia iko on the move, haiwezekani. Changamoto za leo, they are more complex, zinahitaji above normal kind of performance. Ukiperform under normal huwezi, kwa sababu mambo yao yanaenda haraka. Dunia sasa inakuwa the global village, above normal performance. Otherwise you'll be like anyone else. Lakini lazima ujue tunatakiwa tufanye nini. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mkoa wa Pwani umeendelea kuwa na kikosi kipana na watendaji, kila mtu hapa ana different experience, ana uwezo tofauti. We are coming from different, different specialities, kila mtu ana taaluma yake, ana uzoefu wake. Maana yake we have a huge reservoir ambapo tunaweza tukachukua solution kupambana na changamoto zilizo mbele yetu. Kwetu mkoa wa Pwani, diversity is potential. Tunapokuwa na changamoto, tunaangalia katika kundi letu, kila mtu tuna uzoefu tofauti, kwa hiyo we can tap solution kutokana na diversity yetu. Kama mnafanana fanana, you are becoming very limited. Changamoto za wananchi, matarajio ya wananchi yako ya aina tofauti tofauti. When you have a diverse kind of team ya leadership, you have a diverse team ya watu wenye different expertise, watendaji, unakuwa una nafasi kubwa zaidi ya kupata solution za changamoto zilizo mbele yetu. Na mimi siku zote nawaambia, our total strength and capabilities and capacity is more and higher than challenges ahead of us. Ili mradi tuweze kufanya kazi kama timu moja, tuamini katika tunapokwenda, na priority zetu sisi mkoa wa Pwani tunazitoa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio hizo ndio priority zetu. Kwa hiyo ninachosema, welcome to the team. Una timu nzuri sana Mheshimiwa kwa wilaya. My brother, welcome to the team.